Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita. Fakam lillahi min ayadin wa ni'am سابغة على الورى محض الكرم، وأعظم النعمة هدي الخلق لدينه الإسلام دين الحق. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا Muhammadin وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Karibuni ndugu zangu watazamaji wapendwa, katika mfululizo wa kipindi cha Bulughul Maram min Adillati al-Ahkam, ambapo tulikuwa pamoja ayuha almustami'un alkiram walmushahidun al'idham, katika mlango ambao tulikuwa tumeuanza kuusoma katika kitabu kama hichi, mlango ambao unahusiana na masala ya ahkamul miyah, masala ya hukumu za maji. Maji kama vile ambavyo tumezungumzia, maji yana ahkamu mbalimbali, na ni dharura sisi tufahamu hizi ahkamu, kwa sababu mtu anaweza kuyatumia maji ikawa maji kama yale hayaruhusiki yeye kuyatumia katika masala ya at-tahara. Hadithi ya leo ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni hadithi ambayo tumeambiwa an rajulin sahiba an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama qal naha rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an taghtasila almar'atu bifadli arrajuli aw arrajulu bifadli almar'ati waliyaghtarifa jami'a. Akhrajahu Abu Dauda والنسائي وإسناده صحيح. Hii ni hadithi ambayo yatueleza moja katika masala muhimu katika masala ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu. Hadithi yenyewe yazungumzia nini? An rajulin, imepokewa kwa bwana mmoja. An rajulin, kutoka kwa mtu. Mtu kama huyu hakutajwa katika hadithi kama hii. Ni nani ambaye alokusudiwa katika hadithi kama hii? Jina lake ni nani? Na katika ahadith ambazo twazisoma, ima katika vitabu vya hadithi vingine, katika Sahihu al-Bukhari, katika Sahihu Muslim, hata katika As-Sunan, utapata baadhi ya ahadith ambazo mpokezi twaambiwa an rajulin, mtu, lakini hakutajwa jina lake huyu mtu. Katika baadhi ya ulama wanatuambia lam yu'raf ismuhu, lam yu'raf ismuhu, hakujulikanwa jina lake huyu ni nani, lakini yeye ni katika jumla ya as-sahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na saa nyingine Sio lazima kutajwa jina la as-sahaba ambaye alokuwa amepokea hadithi kama ile. Saa nyingine si lazima. Muhimu tujue kwamba yeye alikuwa ni katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na kufichwa jina lake haijamaanisha kwamba hadithi kama hii hatuwezi tukaitegemea wala hatuwezi tukaisoma, kwa sababu yataka tufahamu kitu kimoja ndugu zangu, kwamba masahaba wote sisi kama ahlu sunnati wal jamaa, i'tiqadi yetu na ndivyo inavyotakikanwa sisi kuitakidi. Ahlu sunna wal jamaa katika madhhabu yao na katika i'tiqadi yao kwamba as-sahaba kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu, radhi ya Mwenyezi Mungu iwafikie, sababu walikuwa pamoja na Mtume Muhammad alayhi as-salatu wassalam, na hii ndiyo i'tiqad ya ahlu sunnati wal jamaa. An rajulin, mtu ambaye sahiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alofuatana na Mtume alayhi salatu wassalam. Sahiba an-nabiy, alofuatana na Mtume. Anaweza kuwa ni katika masahaba, lakini si kila sahaba kila wakati anakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Saa nyingine mtu anakuwa yuko mbali na Mtume, amekuwa katika shughuli zake, lakini wengi walikuwa wakimwandama Mtume kila wakati. Sasa huyu bwana alikuwa tuambiwa sahiba nabiyya alayhi salatu wassalam, alifuatana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Asema nini? Qal, yuwasema naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama an taghtasila almar'atu bifadli rajuli. Mtume Muhammad amekataza an taghtasila almar'atu, mwanamke kuoga, bifadli rajuli, kwa mashaza ya mume, awi rajulu bifadli almar'ati, awi mwanamume kuoga mashaza ya mwanamke. Waliyaghtarifa jamia, na wafanye ikhtiraf pamoja wote katika wakati mmoja. Hadithi kama hii imepokewa na imetolewa na alimamu Abu Daud pamoja na alimamu Nasai na isnadi yake ni sahih. Turudi katika kuifahamisha hadithi kama hii, ndugu zangu watazamaji wapendwa. Mtume amekataza, naha Rasulullah, Mtume amekataza. Naam, makatazo yanayotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima sisi tujiepushe na makatazo ambayo yanayotoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni lazima tujiepushe. Na ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ndani ya Qur'ani kwamba wama atakumur rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo Mtume amekuja nayo, Mtume ametuletea, sisi tushikamane nayo, na yale ambayo Mtume ametukataza sisi tujiepushe nayo. Tayib, Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza bila ya kuangalia katazo hili maana yake ni nini, sababu makatazo yametofautiana. Kuna katazo ambalo litakuwa lina maana mengine na kuna katazo ambalo litakuwa na maana mengine. Na ukisoma ndugu yangu mtazamaji, utakuta kwamba annahyu inaweza kuwa ni annahyu yuradu bihi at-tahrim, na kuna annahyu yuradu bihi at-tanzih. Haya ni katika mambo ambayo ukisoma zaidi utakuta kwamba si kila nahyi kwamba ni ya tahrim, na sio kila nahyi kuwa ni ya tanzih, au sio kila nahyi kuwa ni ya karaha. Sasa katazo kama hili limekuja, tuisome hadithi kama ilivyo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amekataza an taghtasila almar'atu, kuoga mwanamke. Mwanamke huyu kuoga kitu gani? Bifadli arrajuli, kwa mashaza ya mwanamume. Huyu mwanamke ni gani na huyu mwanamume ni gani? Bila shaka anaokusudiwa hapa ni mke ambaye ameolewa ana mumewe na mume ambaye ameoa ana mke. Kwa hivyo tuzungumzia mume na mke katika ndoa, hatuzungumzii mwanamke yoyote. Twazungumzia mwanamke aliyokuwa katika ndoa na mumewe na mume aliyokuwa katika ndoa na mkewe. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam akizungumzia masala haya akisema kwamba Mtume amekataza. Sahaba kama huyu anapozungumzia masala kama haya akisema Mtume amekataza an taghtasila almar'atu, kuoga mwanamke, bifadli arrajuli, kwa mashaza ya mwanamume. Huyu ni sahaba ambaye watueleza namna Mtume alivyokuwa amekataza masala kama haya. Nini mashaza yanayokusudiwa? Ni maji ambayo mwanamke amekwenda akaoga. Hadithi kama hii haikubainisha ameoga katika josho gani, sababu kuna kuoga kwa desturi na kuna kuoga kwa ibada. Kuna kuoga kwa desturi tu, kwamba umeshikwa na jasho, umeshikwa watikia, manake wasikia wataka kuoga tu, kuoga kwa kawaida, na kuna kuoga kwa kiibada kama kuondosha janaba kwa man lazima. Sasa basi hapa haikubainisha hadithi an taghtasila almar'atu bifadli rajuli, haya mashaza ya huyu mke ambaye ameoga, alikuwa yuwaoga katika josho la janaba ama yuwaoga katika kuoga kwa kawaida tu, ama ni vipi? Lakini tuangalie namna ya hadithi vile ilivyo. Au rajul bifadli almar'ati, au mwanamume kuoga mashaza ya mwanamke. Inayotakikanwa hapa waliyaghtarifa jamia, na wote wafanye ikhtiraf. Ni nini maana yake? Ni kwamba maji yawe katika chombo, kila mmoja yuwateka maji kwa mkono wake, wakiwa wanaoga wote wawili. Waliyaghtarifa jamia, kila mmoja awe yuwaoga, wanaoga pamoja. Hilo ni swala la kwanza la kuoga pamoja na mkewe, yani wewe mume ukaoga pamoja na mke wako, ama mke akawa kuna maji kwenye chombo ama ni ndoo, akaoga maji yale kisha yakabakia, wewe mume ukenda ukayatumia yale yale ambayo mume mwanamke ameyabakisha. Haya ni masala mawili ambayo kwamba ni tofauti kabisa, na masala yote yameelezwa katika hadithi, kwa sababu kuna hadithi ambayo pia imezungumzia masala ya mume na mke kuoga pamoja, na haya ni masala mazuri sana, kwa sababu leo utakuta kuna baadhi ya wanawake wanaona kuoga na mumewe pamoja ni jambo geni, ama ni jambo ambalo lafanywa na, lakini katika dini ni kana kwamba halimo, lafanywa na wengine katika mambo ya watu wa gharb, lakini ni mambo ambayo yapo katika msingi wetu wa kidini, na ni katika mambo ambayo yanazidisha mahaba katika nyumba, yanazidisha mahaba katika mke na mume. Waonaje wewe mwanamke ukaweka chombo, ama hata katika ikiwa ni katika mambo ya shawa, ukatoka ukamwambia mumeo Twende tukaoge mume wangu. Kila mmoja akawa amsugua mwenzake maungo, mume amsugua mke maungo na mke amsugua mume maungo. Waonaje mambo kama haya ndugu yangu mtazamaji? Yazidisha mapenzi ama hayazidishi mapenzi katika ndoa? Nikueleze kitu kimoja, sio mageni kwetu sisi, bali kiongozi wetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliyafanya mambo kama haya, na mwenye kutuhadithia ni Nana Aisha, mke wake Mtume alayhi salatu wassalam. Alikuwa akipendwa sana na Mtume, na mambo mengi haya ambayo twataka sisi tuyashike na tuyajue, Nana Aisha alikuwa akitwambia. Alikuwa sema tulikuwa twaoga pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, kisha watakhtalifu aidina, mikono yetu ikitofautiana, yani Mtume akiinama kuchukua maji, Nana Aisha mikono yake ameinua, ima itakuwa anamkosha Mtume, anamwagia maji Mtume, ama anajimwagia yeye maji, lakini walikuwa wakioga pamoja. Yani hali kama hii ilitokea. Kwa hivyo kwamba maksudiwa an taghtasila almar'atu, Mtume amekataza mwanamke kuoga mashaza, yani maji yalobakia kwa mwanamume, au rajulu bifadli almar'ati, au mwanamume kuoga kwa mashaza ya mwanamke. Na maksudio hapa ni mke na mume katika ndoa, waliyaghtarifa jamia, na wote wafanye ikhtiraf. Masala haya ndugu yangu mtazamaji, walikuwa katika hali hii Mtume alokataza ni kuoga katika hali gani ambayo kwamba iliyomo, na hili katazo hasa limekuja kuleta maana gani katika hadithi kama hii? Sababu hadithi kama hii unaweza ukaiona hii imeletwa hivyo, kisha kuna hadithi nyingine ikawa imetofautiana na hadithi kama hii, kama tutakavyoiona hadithi ya mbele, na tutaeleza katazo hili limekuja katika maana gani, tutaeleza hadithi kama hii imekuja katika hali gani, ili tuweze kukusanya hadithi hii na hadithi nyingine ambazo zinathubutisha na zinakubali kwamba mwanamume aweza kuoga kwa mashaza ya mkewe na mke aweza kuoga kwa mashaza ya mume. Na kama hadithi kama hiyo iko, mbona hadithi hii imetukataza? Je, katazo hili la kusudia nini na maana yake ni nini, na sisi tuishike vipi lau tutaiona hadithi hii peke yake na tukome hapo hapo? Sasa je, tutakuwa tumekatazika ama maana ya katazo hii ni nini? Ni ilmu hii ndugu yangu mtazamaji, tuweze kuipata. Tukutane insha Allahu taala kipindi kijacho, ayuha almushahidu alkarim, tukutane kipindi kijacho katika mfululizo wa hadithi kama hizi, ili tuweze kufundishana maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa ni wenye kusikia mazuri na kuyafuata. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.